Ladies and gentlemen, think tutakuwa fresh kinoma noma. Hii ni Syli Classic Home of Entertainment, nyumbani nyumbani kama nyumbani, si ndio? Watu tuna enjoy tukiwa na channel yetu kubwa na tunapata info za kila aina kutoka hapa Syli Classic. Kama bado hujajoin na sisi, join nasi. Muda huu itakuwa bab kubwa mwanangu mwenyewe ambaye tayari unafuatilia Syli Classic right now. Nina mchongo ambao inafaa nikusanue kwa sababu hii ni Home of Entertainment, hatupitwi na jambo mzee wangu. So Waswahili wanasema ushindani wowote lazima uwe na vita ya ndani kwa ndani, si ndio? Unakuta mtu fulani labda anashindana na mtu fulani, so unakuta wanaamua kuanzisha ligi fulani hivi ambayo wanaweza kufika mbali. Hii inamaanisha kwamba tunazungumzia sasa WCB kutoka kwa Zuchu, msanii mpya wa WCB ambaye Zuchu kwa sasa ndo msanii ambaye anafanya vizuri kwa upande wa watoto wa kike, na hiyo ni kulingana na jinsi ambavyo wamemblandi kuanzia anaanza muziki wake mpaka sasa ambapo yupo, si ndio? Na ushindani ambao mimi nazungumzia kwamba wakati Zuchu anasainiwa Wasafi, siku moja kabla pia alikuwa amesainiwa mtu ambaye anaitwa Ibraah kutoka Konde Gang, si ndio? So kitu ambacho kinashangaza sana na kimewastua watu wengi ni kuhusiana na kwamba Zuchu anaendelea kupata impact ya watu wengi, fan base inakuwa kubwa kwa muda mchache sana. Ndani ya miezi 4 Zuchu amegonga followers milioni 1. Yeah man, kitu ambacho kikawaida unaweza ukajiuliza yeye anaimba ngoma za aina gani au watu wanampokea staili gani na labda kuna na ubunifu gani ambao unahusika ili watu waweze kujua. So kwa haraka haraka ni kwamba Zuchu afikisha followers milioni 1 ndani ya miezi 4 tu. Kumbuka Zuchu na Ibraah Konde Gang walipishana siku 2 tu kutambulishwa kwenye game ya Bongo Flava, si ndio? Mpaka sasa Zuchu anamzidi Ibraah followers 600,000, si ndio? Wakati huo huo Zuchu tayari kaishapewa blue tick, kumaanisha kwamba yeye anatambulika duniani. Ukiandika tu official Zuchu unakutana na blue tick na unakuwa tayari umeingia kwenye akaunti yake ya Instagram. So kitu kikubwa ambacho sisi tunakiangalia sasa hizi muziki wa Bongo Flava, pia Instagram ina mata sana, yani katika mitandao ya kijamii kuna mata sana, na unapopata watu kule Instagram ama sehemu yote ambayo ni platform yako ya kufikisha muziki, ina maana ya kwamba unaendelea kutengeneza familia kubwa ya kuweza kufuatilia muziki wako. Sasa hapa tu unatakiwa kucomment kitu kimoja kwamba nini ambacho wewe unakiona kipo kwa Ibraah kutoka Konde Gang ambacho pia hakipo kwa Zuchu, si ndio? Na hatuzungumzie hao tu, kuna wasanii wengine kama kina Keituga kutoka Kings Music, si ndio? Lakini pia kuna wasanii wengi wengi ambao wanafanya vizuri, si ndio? Tuangalie tu miezi 4 tayari Zuchu anao followers milioni 1, si ndio? Na ni jambo ambalo kidogo lishangaze kidogo, si ndio? Ndio maana Syli Classic sisi hatuoni noma kukufikishia huu mchongo kwa ajili na yeye kuweza kujua nini ambacho unakiona hapo kati. Drop your comment, mambo yawe good good wanangu. Mimi naitwa Jay Waladha, Instagram napatikana at Jay Waladha. Mwanangu ambaye anaandaa kila kitu hichi hapa anaitwa Kasa, Instagram andika I am Kasa, si ndio? Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba Instagram Syli Classic tunapatikana at SYLICLASSICTV. Hapa YouTube tunaishi kama SYLICLASSICTV. Yo, Home of Entertainment, sina la ziada. See you.